Yaani ukiongea ukweli unaonekana wewe chawa. Mimi niliwaambia kama tumeamua kweli kuigomea hii mechi, inatoka tuigomee kweli kabisa, tuigomee mechi, hatujaicheza, hatuicheze, hatuitaki. Wewe unagoma mechi, tunaposti, tunakuja uwanjani, tunafungwa, tunachukua ubingwa. Kwa hiyo tumegoma mechi, tumekuja kuwapa ubingwa Yanga.
Unafikiri pengine ugumu wa hii mechi kwa upande wa Simba umesababishwa na hizi mbilinge mbilinge ambazo zilitokea kwenye siku mbili tatu zilizopita?
Sikiliza, hii mechi ilikuwa rahisi sana. Nikwambie kama uliangalia mpira, hii mechi kwa pichi Simba ilikuwa rahisi. Lakini dabi ya Simba na Yanga ilivyo, kuna maandalizi ya ndani na nje ya uwanja. Simba amejiandaa ndani ya uwanja, nje ya uwanja kujiandaa. Tunapoongelea nje ya uwanja, mashabiki. Shabiki ni mchezaji wa 12. Unaweza kuuliza kwa nini shabiki wafu mashabiki walikuwepo? Dabi za Simba na Yanga watu wanahangaika hizi. Watu wanasafiri. Yaani ukiona watu wanasafiri leo hii paka Yanga sasa jana walikuja uwanjani. Si unaona Yanga jana? Si unakuta uwanjani jana Yanga wamekuja wamezurura humu uwanjani, tumwachia kabisa uwanja. Wamezurura, wameweka viongozi wamekaa, wamekubali, wamekuja kizembe uwanjani, watu wanatufunga, wanachukua ubingwa, alafu tunafurahi. Tukisema uongozi tusiuseme, au useme nani kama sio sisi?
Lazima tuseme, kwani waseme nani?
Ili wajue, hatusemi kama uongozi mbaya, uongozi mzuri, umeongoza vizuri, umefanya vizuri, lakini kwenye kosa lazima tuongee. Kosa lao la kwanza kama walijui, kosa lao la kwanza kwenda kukubali matakwa ya Yanga yote na wao wakiwepo, hilo kosa la kwanza. Tusipepese macho. Kukubali matakwa ya Yanga yote na wao wakiwepo, hakuna mwana Simba aliyofurahi, hiyo kitu akijue. Kosa la pili, kuto kuwaweka wazi mashabiki kwamba game inachezwa au haichezwi mpaka siku ya mechi. Ndio makosa yao, na wao binadamu wanakosea, lazima tuambie ukweli, wajirekebishe, tuendelee. Simba nguvu moja, hakuna cha kuwadai wachezaji. Msimu huu target yetu ilikuwa sio ubingwa, lakini kwa tunaweza kuchukua ubingwa, tumeokosa kizembe. Tuwapongeze wachezaji wetu, wamecheza vizuri, timu yetu nzuri, viongozi wazuri, ila kosa lao lazima walijue.
Umeridhishwa na kiwango cha marefari ambao wametoka Misri kuja kuchezesha hii dabi?
Mimi kwa nini sijataka kuwazungumzia marefa? Kwa sababu tuhesabu Yanga wamekubaliwa, si nani ajiuzuru, sijui nani asijiuzuru, si tarehe sogezwe mbele, bodi ya ligi Yanga, TFF Yanga, marefa ameletwa na bodi ya ligi. Uitegemea wewe upande gani marefa?
Kwamba kuna maamuzi wametoka pale.
Yaani mechi mara mia angechezesha Kayoko, mara mia angechezesha Kayoko.
Kwa maamuzi gani ambayo wewe hujaridhishwa nayo?
Narudia wewe, hii game yule refa alivyomuona katikati yule Mwarabu, mara mia angechezesha Kayoko.
Kwa hiyo ambaye mlimkataa
Huyo mara mia yule anaotoa macho, mara mia.
Lakini Simba anakuwa mzuri zaidi akiwa na
Narudia kwa marefa alioletwa mara mia Kayoko.
Ramadhani,
Kweli.
Lawama zako unazitupa wapi kwa marefa?
Wewe penalti. Niambie kosa kama akafanya kosa gani?
Kumvaa mchezaji na ni kosa.
Wewe umeonaje? Faulo ngapi zinafanywa wachezaji wa Yanga wanafanyia wachezaji wa Simba awekwe kati, lakini za Yanga wao kwa uone mpira.
Kweli kabisa.
Siwezi kuongelea marefa kwa sababu bodi ya ligi yenyewe Yanga. Situkani bodi ya ligi.
Bodi hii ambayo Yanga alitaka ijiuzuru,
Narudia, bodi ya ligi situkani kwa sababu situkani. Kwa nini nasema bodi ya ligi Yanga? Wamekubali kujiuzuru. Haya, alopanga tarehe 25 alikuwa yupo leo? Jibu wewe, si mwandishi.
si ni hao wa bodi?
Natumia diploma sasa hapa. Alopanga tarehe 25 yupo?
Si kuna makamu mwenyekiti pale?
Jibu, alopanga nani tarehe? Yaani mtu alopanga tarehe mtu alopanga tarehe 25 hayupo. Bodi ya ligi jiuzuru, wanajiuzuru. Tarehe imeletwa nyuma, wanampiga vita sasa hivi Karia. Kila kitu Yanga. Mpira Tanzania ni Yanga. Tunafanyaje?
Lakini tarehe imetangazwa baada ya viongozi wa Yanga na Simba kukutana na rais.
Yaani hoja, wewe, hoja ipo hivi.
Ameenda Mangungu
Hoja ipo hivi. Narudia tena.
ameenda Mangungu peke yake.
Hoja ipo hivi. Mashabiki wa Simba, nawaambia ukweli viongozi. Mimi siwezi kusema vibaya. Hakuna shabiki furahi na kichwa mashabiki wa Simba. Picha ilionekana kiongozi wa Simba akiwepo. Kiongozi wa Simba kuwepo. Kitu kilichowauma huo ni ukweli.
Kwa maana hiyo, kwa mashabiki wa Simba, Mangungu angetakiwa kugomea wito wa rais.
Hatujasema kugomea wito. Si Yanga na matakwa yao. Na wewe Simba kwa ajili ya solution. Kiongozi naye katakwa lao. Ngoja basi mchanganyiko kidogo muelewe. Nataka viongozi wajiuzuru na tarehe Yanga wachague. Kama viongozi wajiuzuru, dabi chezo tarehe 15. Kama dabi sogezwe mbele, viongozi wajiuzuru. Kimoja kichaguliwe. Kwanza vitu vyote vya Yanga vimefanya kimeulizwa ambao tarehe 15. Kwa tarehe 15 na tarehe 12